Leo ni siku ambao nawaumbua wale mashabiki wa WCB ambao mlikuwa mnadai ya kwamba Harmonize hana uwezo wa kufanya kolabo na Alikiba. Sasa mmeumbuka kwa matukio mbalimbali na kukumbusha kwamba kwenye tukio la nyuma ambalo limewakutanisha Alikiba na Harmonize gym wakiwa wako pamoja, na kwenye hiyo gym sio mara ya kwanza kwa Alikiba na Harmonize kukutana, na kitu cha ajabu kilichowafanya pia mashabiki wa Diamond Platnumz waishiwe power ni baada ya kumwona Alikiba ndo ameshoboka kumposti Harmonize kwenye ile video ambao walikuwa wanashindana push up. Sasa nikwambia kwamba kwenye issue ya gym kukutana Alikiba na Harmonize sio mara ya kwanza, yani labda kwa wewe ndo utakuwa ni mgeni kuwaona Alikiba na Harmonize kuwa pamoja wapo sehemu ya gym. Na sema tu labda Harmonize na Alikiba huaga hawana kawaida ya kujirekodi na kuposti, lakini baada ya kushindwa kuvumilia na kuingia kwenye bato ya kushindana kwenye push up, ndo maana Alikiba akaamua kuposti, na aliyetoa wazo la kujirekodi alikuwa ni Alikiba. So miongoni mwa watu ambao sasa hivi pia inabidi muelewe, Alikiba anamkubali sana Harmonize, na miongoni mwa jambo kubwa ambalo mashabiki wa WCB ni kama inawauma kitendo cha kumuona Alikiba anakuwa karibu na Harmonize. Tena nikwambia kwamba soon as possible jambo la kolabo linakamilika, tayari umeshazungumza, na kama unavyojua kabisa kwamba Alikiba hana baya endapo akikukubali, kama amemkunjulia Mbosso Khan na wamefanya kolabo na good collaboration imeweza kufanyika, na miongoni mwa chemistry pia ambao Watanzania wanatamani kuiona tena kati ya Mbosso na Alikiba, lakini this time around muda mwingine na muda mwafaka ni kumuona Alikiba anafanya kolabo na Harmonize. Sema tu ni kwamba yani kwa sasa hivi imeonekana kuwa wasanii wa Bongo Flava wengi sana wanatamani kufanya kazi na Alikiba, kwa sababu mpaka huyo Diamond mwenyewe pia anatamani sana na ndo ndoto yake kubwa sana kufanya kolabo na Alikiba. So kama Diamond mwenyewe anatamani kufanya kolabo na Alikiba, so kwa Harmonize siwezi nikashangaa na nikaona kwamba eti Harmonize labda anajipendekeza. Hapana, wote wanakubaliana. Alikiba anamkubali Harmonize na Harmonize pia anamkubali Alikiba. So kwa wao kukutana, lakini pia kufurahi na kuenjoy na kutengeneza nyimbo ni jambo la kawaida. Na taarifa ambayo pia tunayo kuhusu jambo la kolabo, yani kuambia kwamba nikutoe hofu ewe shabiki wa Alikiba na shabiki wa Harmonize, kolabo inakuja na mambo yashawekwa mezani kwa uthibitisho. Nikwambia kwamba soon as possible goma litaachiwa, ila issue ni kuangalia maandalizi, kwa kuwa wote ni wasanii wakubwa, kwa hiyo hawawezi wakakurupuka tu from nowhere kuachia ngoma ambayo labda itakuwa na maandalizi madogo. So maandalizi yanafanyika, ngoma ninaamini kabisa kwamba itakuwa ni kali na itakuwa pia ni international song kati ya Alikiba na Harmonize. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa WCB ambao mlikuwa mna comment sana kuniambia kwamba Harmonize hana uwezo wa kufanya kolabo na Alikiba, jamani, hayo ni maneno. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua za ndani kabisa na za kapeti kumuhusu Alikiba na Harmonize, lakini baada ya kumuona Alikiba amemshobokea Harmonize tena kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram wakiwa wanashindana kupiga push up, hapo ndo mmeamini kwamba Alikiba anamkubali sana Harmonize. So cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia, it's the favorite msanuaji kama msanuaji hapa.